Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia mazuri yote ambayo yanakuwa yamejiri ndani na nje ya nchi. Ilikuwa ni Mei 2 mwaka 2019 ambapo nchi nzima Afrika pamoja na dunia iliweza kuomboleza kifo, na taarifa iliyotolewa ilikuwa ni asubuhi siku ya Alhamis Mei 2 katika kituo cha television cha ITV ambapo mfanyabiashara Reginald Mengi alifariki dunia. Mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi alifariki dunia. Taarifa za awali ambazo zilirushwa asubuhi katika kituo cha television cha ITV kilisema mwenyekiti wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia. Mfanyabiashara huyo maarufu ndani na nje ya nchi ilielezwa kuwa amefariki usiku wa kuamkia Alhamis ya Mei 2, 2019 akiwa Dubai alipokuwa akipatiwa matibabu. Kiukweli ilikuwa ni habari ambayo kila mtu hakutaka kuweza kupitwa nayo, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa sana na ambayo ilisikitisha watu wengi sana katika nchi ya Tanzania, Afrika na dunia pia. Wafanyabiashara pamoja na watu mbalimbali, maskini pia wale ambao walikuwa wanakula nao kwa pamoja. Ilikuwa ni masikitiko makubwa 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 sana. Lakini je, kwa nini leo tumeamua kuja kusema haya? Tumeamua kuja kusema haya kwa sababu marehemu pia aliacha mke ambaye ni maarufu pia, marehemu Reginald Abraham Mengi ambaye ni bilionea. Yes, alikuwa ni bilionea na mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania. Alichapisha pia ujumbe wa mahaba kwa mkewe Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi katika mtandao wa Twitter akimwelezea jinsi alivyokuwa anampenda. Katika ujumbe huo wa kuadhimisha miaka 4 tangu wawili hao wafunge ndoa yao mwaka 2015, bilionea huyo alisema, ni furaha kuadhimisha ndoa yetu, mpenzi wangu. Imekuwa safari iliyojawa na mapenzi ya furaha na kupenda sana, aliandika bilionea huyo. Lakini leo kwa nini tunakuja kusema haya? Kumekuwa na taarifa ambayo imetrend sana na ambayo inaendelea kutembea kupitia mitandao ya kijamii ambapo mke wake sasa, mke wa Reginald Mengi marehemu huyu, kumekuwa kuna taarifa kwamba wanazuiliwa kuingia katika kaburi la Mengi. Kwa nini wanazuiliwa? Yeye anasema, nimenyamaza kwa mengi sana tu. Nimefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea wanangu wakisononeka na sitakaa kimya. Anaitwa Jacqueline Mengi. Lakini pia hii taarifa Millard Ayo akawa amekuwekea kupitia page yake ya Instagram. Imagine wewe kama umeolewa, alafu ifikia hatua mume wako aondoke na kuacha na watoto wawili, halafu ifikia hatua wewe kwenda kuona kaburi la mumeo imekuwa ni tabu, ni paka uombe ruhusa. Unadhani hii ni kwa nini? Kwa nini inatokea haya kupitia maisha ya kawaida tu ya kila siku? Kwa nini mtu uombe ruhusa kwenda kuona kaburi la mumeo, kaburi la ndugu yako mpaka ruhusa? Kwa nini mtu kama huyu azuiwe? Na sababu nahisi ni nini? Je, kuna mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia na hatuyafahamu juu ya hiki? Endelea kuwa na sisi ili uweze kutambua mengi sana. Lakini pia ni kuombe basi kusubscribe, kulike na comment pia video zetu, comment kuhusu hiki ambacho kinamkuta dada yetu, mama yetu, shangazi yetu juu ya kuzuiwa basi yeye pamoja na watoto kuweza kuona kaburi la mume wake. Ni majonzi sana, lakini pia inakumbusha msiba mkubwa sana ambao umejitokeza miaka hii hapa ya hivi karibuni juu ya mume wake. Karibu.
Na asante.